Kwa hiyo hata maandalizi yake ni lazima tuyafanye katika hali ya utulivu, katika standard ya kiwango cha juu ya kiakisi sasa kufika kweli fainali.
Hapo kuna vitu viwili El Sabri. Either Coastal Union mtoke kwenye mashindano au Yanga watoke kwenye mashindano. Mmejipanga kuwaondoa Yanga kwenye nafasi hiyo ya 16 bora?
Hauwezi kuwa bingwa, huwezi kuchukua kuingia fainali kama kwenye knockout kama hizi utatolewa. Obviously maana yake plani yetu ya kwanza ni kuiondosha kila klabu ambayo ama kila opponent ambayo tutakutana naye bila kumwangalia sura yake, ukubwa wake.
Lakini Yanga ambao nguvu zote walikuwa wameziweka kwenye dabi ya Kariakoo, dabi ambayo haijafanyika El Sabri. Huoni kama Yanga nguvu zote ambazo itakiwa zitue kwenye dabi zitaenda kutua kwenye migongo, kwenye vichwa, kwenye miguu ya Coastal Union? Huoni kama itakuwa dhahama hiyo?
Hakuna asiyejua katika mpira wa nchi yetu kihistoria, klabu yetu ya Coastal Union ni moja katika vilabu vinavyojua kucheza mechi kubwa, mechi ngumu bila kujali mechi hizo, aidha alitoka kucheza na nani au akitoka hapo na kwenda kucheza na nani. Hakuna asiyejua.
Kwa hiyo ni kusema kwamba Coastal Union sasa mnataka mumuondoe Yanga kwenye mashindano ya CRDB Sport Federation, aondoke, mnampanga kumpasua katika dimba la KMC.
That's ni plani namba 1 na ndio plani namba 2 na ndio plani namba 3.
Mtu kama Dube, quality ya Dube pale Coastal Union, quality ya Mzize pale Coastal Union, quality ya Aziki, quality ya Pacome, quality ya Maxi Mpia Nzengeli, quality ya wachezaji wengi ambao wako Yanga. Hamuogopi kukutana na wachezaji wa quality kubwa kiasi hicho?
Tuna wachezaji takriban watano wenye quality ya kucheza AFCON. Moja ni team captain wa timu ya taifa ya under 20.
Naam, karibu sana ndani ya Like Media. Ni wakati mzuri wa kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kama ambavyo wakati wote huwa tunasema hapa ndipo ambapo utapata update zote, story nzima ambazo zinahusiana na michezo. Mimi naitwa Lugano Israel. Kama ambavyo unafahamu kwenye CRDB Sport Federation mchezo unaenda kuchezwa kati ya Coastal Union na Young Africans ambao itakiwa wacheze kwenye dabi. Sasa wanaenda kukutana sasa kwenye CRDB Federation Cup dhidi ya Coastal Union. Na hapa niko na afisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri. Watuambie kama wameshafika tayari mjini na mipangilio ikoje kuelekea katika mchezo huo. Abbas El Sabri, kama unanisikia hapo.
Naam, nakupata habari ya hapo ulipo. Tunashukuru mpaka sasa so far tunaendelea vizuri na maandalizi yetu, na tunachofanya ni maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya kuelekea kwenye eneo la kituo kwa ajili ya mchezo wetu ambao utachezwa hapo tarehe 12 ya mwezi wa 3 ya mwaka 2025.
Na vipi, mmeshatoka Tanga tayari mko Dar es Salaam?
Hapana, tulikuwa na mchezo Dodoma na tukajaribu baada tumeondoka Dodoma, lakini tumekaa sehemu ambayo tunaamini kabisa tutaweza kutrain vizuri bila tafrani, bila fujo, bila vurugu na bila aina yoyote, kwa maana utulivu wa kiakili wa wachezaji, kimwili, halikadhalika na kimazingira pia. Kwa hivyo tunavyozungumza, tupo karibu na sehemu ya kituo cha mchezo, lakini tuko sehemu nje ya jiji la Dar es Salaam na ni sehemu ambayo tunaamini kabisa tutafanya maandalizi yetu yaliyo bora kabisa.
Kwa maana mlivyotoka Dodoma maanake mlikuwa ugenini, na mlivyotoka Dodoma mkaenda moja kwa moja Tanga au mkatua baadhi ya maeneo?
Hapana, hatukwenda Tanga wala hatukwenda Dar es Salaam kwenye eneo la kituo. Tuko katika eneo ambalo ni la siri, na ni kwa sababu tu tupate utulivu wa kiwango cha juu, tupate maandalizi yaliyotulia, lakini pia tupate maandalizi ambayo tunaamini kwa namna yoyote ile concentration ya kiwango cha juu itakuwa ni sisi kwa sisi wenyewe.
Mnaogopa nini kuonyesha kwamba mpo Dar es Salaam au mpo Pwani au mpo Morogoro? Mnaogopa kitu gani El Sabri?
Hapana, ni mipango yetu tu kama kuiendea michezo muhimu kama hii, hususan michezo kama hii ya knockout ambayo tuna moja kati ya malengo yetu sisi ni kucheza michuano ya kombe la CAF ya shirikisho. Sasa Ili uweze kucheza huko, maana yake uwe finalist ama uchukue ubingwa wenyewe wa kombe la shirikisho. Lakini wakati huo huo pia kama ukikosa huko, basi angalau umalize kwenye top 4, kwa maana moja kati ya nafasi nne za juu. Sasa huku kwenye nafasi nne za juu kwenye ligi kuu, vuta ni kuvute ni kubwa sana. Njia pekee na rahisi ni kuwa mwanafainali au kuchukua pia ubingwa wenyewe wa kombe la shirikisho. Sasa maandalizi yake maana yake lazima yawe makubwa. Of course tunajua target na lengo la Yanga pia ni kuchukua ubingwa huo katika malengo ya walioainisha huko awali, kama ilivyo sisi pia Coastal Union. Kwa hiyo hata maandalizi yake ni lazima tuyafanye katika hali ya utulivu, katika standard ya kiwango cha juu ya kiakisi sasa kufika kweli fainali.
Hapo kuna vitu viwili El Sabri. Either Coastal Union mtoke kwenye mashindano au Yanga watoke kwenye mashindano. Mmejipanga kuwaondoa Yanga kwenye nafasi hiyo ya 16 bora?
Yes, sababu lengo letu ni kushiriki michuano ya kimataifa mwakani, hasa kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo njia rahisi na ya pekee ni kuchukua bingwa wa kombe hili la shirikisho la TFF. Sasa hauwezi kuwa bingwa, huwezi kuchukua kuingia fainali kama kwenye knockout kama hizi utatolewa. Obviously maana yake plani yetu ya kwanza ni kuiondosha kila klabu ambayo ama kila opponent ambayo tutakutana naye bila kumwangalia sura yake, ukubwa wake au kumtathmini kwa namna alivyo na performance zake. Hapana, ni kila opponent ambayo tutaletewa ni sisi kumknockout, kwa maana ya kumuondoa ili tuweze kuwa mabingwa.
Unazungumza hayo, lakini Yanga ambao nguvu zote walikuwa wameziweka kwenye dabi ya Kariakoo, dabi ambayo haijafanyika El Sabri. Huoni kama Yanga nguvu zote ambazo itakiwa zitue kwenye dabi zitaenda kutua kwenye migongo, kwenye vichwa, kwenye miguu ya Coastal Union? Huoni kama itakuwa dhahama hiyo?
Hakuna asiyejua katika mpira wa nchi yetu kihistoria, klabu yetu ya Coastal Union ni moja katika vilabu vinavyojua kucheza mechi kubwa, mechi ngumu bila kujali mechi hizo aidha alitoka kucheza na nani au akitoka hapo na kwenda kucheza na nani. Hakuna asiyejua katika historia ya mpira wa Tanzania, Coastal Union ni moja katika vilabu vinavyojua kucheza mechi ngumu, mechi kubwa na mechi kama hizi ambazo huwa tunataka kitu.
Kwa hiyo sasa mnaichukuliaje Yanga?
Tunachukulia Yanga kama vilipo vilabu vingine kwa maana ya vinavyo tunashiriki wote pamoja ligi kuu. Sote ni vilabu vikongwe na kila moja na malengo yake na kila mmoja anapambania malengo yake.
Kwa hiyo ni kusema kwamba Coastal Union sasa mnataka mumuondoe Yanga kwenye mashindano ya CRDB Sport Federation, aondoke, mnampanga kumpasua katika dimba la KMC.
That's ni plani namba 1 na ndio plani namba 2 na ndio plani namba 3.
Na wachezaji wako katika hali gani kuendea mchezo huo sasa?
Tunachoshukuru mpaka sasa kila kitu kinakwenda vizuri kwenye kambi, kwa maana hatuna majeraha, hatuna mchezaji anayeumwa, hatuna mchezaji ambaye anaweza kukosa kutokana na kadi, hakuna mchezaji ambaye pengine kwa namna moja au nyingine yoyote morali yake iko chini. Of course vijana wanajua mwaka msimu uliopita tulipokwenda kushiriki mchuano wa kimataifa, wanajua kwamba azma ni kurudi tena kwenda kushiriki huko. Sasa tunarudi vipi? Maana yake tunapaswa sasa kuonyesha kwamba hatukubahatisha msimu uliopita kwenda. Of course njia rahisi ni hii ya kwenye federation. Kwa hiyo wamejipanga, wamejiandaa na wako ready kwa mchezo.
Ulisema kwamba mipango ni kuzipasua timu kubwa zote na mnajua kuicheza michezo mikubwa. Uogopi kikosi cha Yanga jinsi kilivyo, na mlitoka kucheza na Simba kwenye ligi, Simba akawapasua goli 3-0. Amuoni kama Yanga wanaweza kawa pia nao wakaja akapita mle mle ambako walipita Simba akapasua goli nyingi?
Ukijaribu kuangalia ubora wetu sisi Coastal Union mara zote na mara nyingi huwa unaonekana zaidi tunapocheza mechi kubwa kama hizi. Ukitaka kujua ubora, ukubwa na uzuri wa Coastal Union, basi zikutanishe na timu ama vilabu vinavyoonekana au vinavyoambiwa kuwa ni vilabu vikubwa, ndio utauona ubora wa Coastal Union. Na naamini hakuna asiyejua very fantastic game ambayo tumezicheza msimu huu kwenye ligi kuu, tulipokutana na vilabu hivi vyote hivi vya top 4, hakuna asiyejua top performance ambayo tumezifanya. Kwa hiyo mara nyingi sana sisi watu wa pwani tunasema huumwi mara mbili kwenye shimo la mdudu mara mbili, hapana. Kwa hiyo It's our time, ni muda sasa wa kuprove namna sisi tulivyo wakongwe wakubwa na tulivyo na dhamira za kurudi sasa kwenye standard yetu kama klabu kongwe, kama klabu kubwa.
Kuna watu wanasema lazima utajie wachezaji mtu kama Dube, quality ya Dube pale Coastal Union, quality ya Mzize pale Coastal Union, quality ya Aziki, quality ya Pacome, quality ya Maxi Mpia Nzengeli, quality ya wachezaji wengi ambao wako Yanga ni kama daraja ambalo la kilomita nyingi sana. Pengine sasa hamuogopi kukutana na wachezaji wa quality kubwa kiasi hicho?
Tuna wachezaji takriban watano wenye quality ya kucheza AFCON. Moja ni team captain wa timu ya taifa ya under 20 Lamek Elias Lawi. Halikadhalika yupo Charles Daudi Semfuko, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Yupo Bakari Msimu, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Yupo Sabri Kondo, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Halikadhalika tuna wachezaji wenye uzoefu wa kongwe kama kina Rafael Daudi Loti. Tuna mchezaji wa kuitwa Amara Bakayoko, ni very international, ni top scorer kwenye nchi yao Mali alipotoka. Tuna wasiwasi gani bana? Kama tunaangalia individual, of course, basi Coastal Union pia tumesheheni aina ya wachezaji wenye kiu wanaotaka kuweka standard zao za career ziwe katika top level katika mpira wa nchi hii. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na kumwangalia pia hata mchezaji mmoja mmoja.
Kwa hiyo wanatanga unawahakikishia nini sasa kwa hiki ambacho unakisema kuingia katika hatua ya nane bora?
Wana Mangush, wana Coastal Union, hadithi ni ile ile ya Mtori. Tuendelee kunywa mchuzi, nyama ziko chini. Tutafurahi tu, tutafurahi mwisho wa msimu, tutashiriki michuano ya kimataifa mwakani inshallah kwa uwezo wa Mungu, na mapambano ambayo viongozi wetu wamekuwa wakipambana wakiingia mashariki, kusini, kaskazini kuhakikisha wana fulfill mahitaji ya timu ili kila mmoja, kila mwanamangush aweze kufurahi mwisho wa msimu tutakapokata tiketi ya kimataifa.
Eli Sabri, wachezaji mara nyingi wanapokuwa wanaiendea michezo mikubwa, kila mchezaji anatamani kuonyesha uwezo wake mkubwa sana ili angalau watazamwe naye kwa namna moja ama nyingine, thamani yake iwe kubwa zaidi. Kwa upande wa wachezaji wa Coastal Union wanasemaje, hasa ukiangalia sura zao, watu wakizungumza nao kuelekea katika mchezo huo?
Kwa bahati nzuri sana wachezaji wetu wa Coastal Union wanajua kwamba wanachezea klabu kubwa, klabu kongwe, klabu yenye thamani zaidi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Wanalijua hilo. Wakicheza mechi wanakuwa very calm, wanatulia na wala huoni wakionyesha kwamba wanataka kuonekana na nani. Kwa mfano unamzungumza mtu ambaye yuko timu ya taifa kama Sabri Kondo, anataka kuonekana ili afanye nini? Mtu kama Bakari Msimu nimekutajia, Rafael Daudi anataka kuonekana na nani? Ameshapita huko kote. Unamzungumza mtu kama Beki Lamek Elias, fikra zake na maono yake ni kucheza timu kama Torino Italia kule, kwenda kucheza labda kwenye nchi kama Sweden huko ambazo ziko kwenye standard ya juu sana kwenye soka kwa maana ya world class. Kwa hiyo si wachezaji ambao washamba washamba wanaweza wakatamani kuonekana katika mechi kama hizi hapa.
Tuzungumze kuhusiana na Gustavo, mmoja kati ya vijana ambao walikulia pale Yanga, walishia kucheza ndani ya Yanga, na ukimuona kwamba anakwenda kukutana na Yanga anaonyesha hamu ya kiasi gani kukutana na timu ambayo ishakuchezea akiwa under 20 pale Jangwani. Alikuwa mchezaji kutoka pale, lakini anaenda kukutana nao na ni mmoja kati ya wachezaji ambao ameaminika pale Coastal Union.
Kwa bahati nzuri ni kwamba sisi tuna quality ya wachezaji ambao wameshawahi kuonyesha ubora katika baadhi ya vilabu hapa nchini. Kwa mfano mtu kama kina Kikoti, kuna mtu kama Rafael Daudi nimekutajia, kuna mtu kama wa kuitwa kama huyu ambao umemtaja sasa hivi ambaye ni Gustavo, lakini pia achana na huyo, wapo wachezaji wengine wengi ambao wameshaonyesha viwango huko katika baadhi ya vilabu.
Gustavo.
Kwa hiyo hata yeye pia Gustavo hana sababu ya kwenda kuprove kitu. Kuna watu kama kina Mbaraka Yusuf wameshapita pita huko pia kwenye vilabu vikubwa, hawana sababu ya kuprove, wanakwenda kuonyesha walichonacho kwa sasa na kuipambania tu klabu yetu, na bahati nzuri wanajua wapo katika klabu kubwa.
Kikubwa, hebu waambie wana Mangushi sasa kuelekea katika mchezo huo ambao wako Dar es Salaam, hata wanaotoka Tanga pengine nataka kuja kuona game mzito mara baada ya dabi kukosekana. Sasa inawezekana ikawa dabi ya mikoa hiyo, tukaita pia angalau watu wafurahie utamu huo.
Uzuri wa michezo ya knockout, mara ya mwisho kumbukumbu ambazo haziwezi kufutika kwa kila mwanamangush ni tulipocheza nusu fainali dhidi ya Young African kule Arusha. Hakuna asiyejua top performance ambayo tulifanya, lakini hata katika mechi yetu ya mwisho tuliocheza kule Arusha ya ligi kuu, hakuna asiyejua namna ambavyo tulipambana na tulicheza top performance na very classic game. Kwa hiyo hatuna mashaka pia na mchezo huu utakuwa very classic. Ni mchezo ambao hutapaswa kuukosa kuushuhudia. Ni mchezo ambao utakwenda sasa kufuta kila aina ya machozi, na kuleta furaha kwa wanamangush ambayo kwa msimu huu kidogo tumekuwa tukisuasua. Sasa tunataka kwenda kuonyesha na kuprove kwamba kushoto si kulia na kulia si kushoto, kwa maana ya kwamba sisi tutabaki kuwa ni moja katika vilabu bora nchini, standard yetu ni ya juu na tutakwenda kuonyesha hilo inshallah. Kwa hiyo kwa pamoja tusogee katika uwanja wa KMC pale, twende tukatoe vibe kwa wachezaji wetu, tukatoe support na tuwaunge mkono.
Umezungumzia pale Arusha mchezo wa FA ambao ndio umebeba kumbukumbu, mkienda kwa matuta na ilikuwa piga ni kupige, lakini wachezaji wengi wameenda huku, wengine kule, wamekuwa ni wachezaji wapya. Matumaini ya mchezo ule ndo hata wachezaji wa sasa hivi wameyabeba kwamba huenda mkafanya vizuri zaidi, lakini mmekuwa na mwendelezo pia kufungwa na Yanga katika michezo tofauti. Vipi kwenye hilo?
Jaribu kuangalia performance yetu tulipocheza mchezo wetu wa mwisho wa ligi kuu pale Arusha. Ukiangalia possession, sisi tulitawala mchezo zaidi kuliko wao. Tukiangalia kwenye accurate pass, sisi tulifanya nyingi na nzuri zaidi yao. Ukiangalia katika upande wa goal on target, sisi tulifanya nyingi zaidi kuliko wao, na sisi tulihold zaidi eneo la katikati kuliko wao. Kwa hiyo matokeo tu ndio yaliathiri ule mchezo wetu, tukaondoka sisi bila ya furaha, lakini naamini kabisa this time around tunakwenda kuondoka na furaha.
Basi El Sabri, ni kushukuru sana ukiwa kama afisa habari wa Coastal Union, nikushukuru sana kupitia Like Media umeungana nasi na tumeweza kupata kitu kutoka kwako.
Asante sana, kila la heri.
Asante sana. Naam, nilikuwa nazungumza na afisa habari wa Coastal Union El Sabri ambaye Abbas El Sabri ambaye nilikuwa nazungumza naye hapa na ameweza kuzungumza mengi sana, maandalizi ya kuelekea katika mchezo wa CRDB Sport Federation ambao utapigwa katika dimba la KMC tarehe 12 mida ya saa 10 za jioni, kitu ambacho kitaenda kutokea. Kila mmoja anaanza kufikiri nini ambacho kinaweza kutokea. Pengine ni Coastal Union wanaweza kaibuka na ushindi wakamtoa Yanga katika mashindano hayo kwa maana ya CRDB Federation Cup, lakini pia vipi Coastal Union nao wanaweza akajipambanua kwa upande huo. Tusubiri nini ambacho kitatokea. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa kuungana nasi mpaka sasa. Tuendelee kwa pamoja. Chao.